Shauri hili liliahirishwa tarehe 13 mwezi wa 8, likapangwa leo tarehe 16 mwezi wa 8 kwa maelekezo kwamba mrithi yoyote mwenye nyaraka zinazohusiana na mirathi hii awasilishe mahakamani. Kwa bahati nzuri kuna baadhi ya warithi walikuwa na nyaraka za shauri hili, waliwahi kuzipata siku za nyuma, walitoa fotokopi kutoka kwenye jalada la mahakama. Kwa hiyo waliwasilisha na nyaraka ambazo zipo zikaendelea kuongezeka. Bado zimepungua nyaraka mbili, ambayo ni hukumu iliyowateua wasimamizi wa mirathi na nyaraka inayoitwa inventory.
Swahili chake.
Ile inaitwa orodha ya mali za marehemu. Na wakili wa msimamizi wa mirathi alikuwepo, kwa hiyo ameahidi kwamba ataleta nyaraka hizo, na mahakama imetupangia tena tarehe 29 mwezi wa 8 ili kuja kuhakiki kama nyaraka hizo zimeshatimia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mirathi hii itasikilizwa ndani ya muda mchache ujao na itaweza kukamilika.
Mimi naitwa Catherine Paul Kyauka, ni mmojawapo wa warithi wa mirathi ya baba yangu marehemu Paul Kyauka Njau. Kama itakwenda vinginevyo, tutakwenda mbele zaidi, kwa sababu haki siku zote haiombwi, inapiganiwa. Kwa hiyo mimi binafsi nimeipigania kwa miaka 22 na nipo kama Mungu atanipa uzima nitaendelea kupigania, na naamini serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu itakuwa na sikio lake na kuweza kutusaidia ili kupata haki zetu.
Labda mnachokilalamikia hapa ni nini? Ni usawa wa mgao ama ni nini? Labda uwaweke wazi wasikilizaji.
Tunachokipigania sasa hivi ni usawa wa mgao. Mimi sina chochote mpaka sasa hivi,
Na hakuna maandishi yanayoonyesha ulipewa chochote.
na hakuna transfer na hakuna sawmill inayo exist, I mean, iliyopo kwa jina langu, wala kama nipo share na mtu, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sijapata chochote hata kile kidogo kwenye mirathi ya baba yangu ambayo ilikuwa ni mirathi iliyoshiba.